Sasa tumefika hapa, shughuli ya leo ni kuandikisha watu wajiunge na chama cha ODM. Hapo asubuhi tulianza kuregister watu hapa kwa hii tent na tumeandikisha mpaka saa hii tumeandikisha watu 422. Na bado tunawahimiza muendelee na hiyo mambo ya hiyo shughuli ya kuregister watu wakuwe wanachama. Tuna njia tatu ya kuregister ili kuwe mwanachama. Njia ya kwanza ni kudial ile short code yetu. The short code inaitwa, ukitaka kuregister hiyo short code ni *483*036#. Narudia. Short code ni *483*036#.
Wajir oye! Mimi nina furaha tele leo hii nimefika hapa Wajir na nimeona watu wengi wamejitokeza wakiwa ndani ya chama cha ODM. ODM. Wacha la kwanza kabisa nishukuru gavana wenu. Gavana, wakati nilikuwa nakuja pande hii nikiwa na rafiki yangu Yusuf, nikaonyeshwa hospitali ile unajenga pale, nikashangaa sana. Ni hospitali ya kimataifa, na hiyo ni ishara ya kwamba devolution inaweza fanya kazi. Lazima tushukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kutuletea ile kitu tunaita devolution. Jambo la muhimu ni kwamba serikali kuu, ile serikali iko Nairobi, lazima hakikishe pesa yote ambayo inastahili ije hapa chini imekuja. Ndiyo gavana wenu afanye kazi kamili akiwa na pesa ya kutosha. Wangapi wameunga hiyo mkono? Hatutaki pesa mingi ibaki kule Nairobi, ili hali kazi yao Nairobi ni kuiba tu, ni kupora mali ya wananchi. Pesa ikija hapa mashinani, kazi yake inaonekana. Si namna hiyo? La pili, mimi nawashukuru wananchi wa Wajir. Kule bungeni mmetuletea washujaa, wabunge wa eneo hili ambao wako katika bunge la kitaifa, tukianza na dada yangu Jeho, rafiki yangu Yusuf wa Wajir West, rafiki yangu Ado wa Wajir South, wanafanya kazi sawa sawa na wamebaki wakisimama kidete. Kila mara tukipiga kura wanapiga kura wakiangalia maslahi ya wananchi. Tuwapigie makofi jameni.
Haya, Wajir, asalamu alaikum. Ile karatasi umeleta nimeweka kwa mfuko, siwezi tupa baadaye. Sawa. Mimi nataka munisikize kwa makini sana, kwa sababu nimesikia mengi yamesemwa na mengi yameendelea kusemwa, sivyo? Mimi nataka tuzungumze Raila Amolo Odinga ni nani? Umeelewa? Mimi naona kuna watu wanamuongea kiholela holela. Kuna watu wanamuongea kinini? Kiholela. Nataka niwaambie, wataka watambue kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, sivyo? Na ana haki ya kuzungumza siasa ya Kenya, siasa ya East Africa, siasa ya Afrika, siasa ya dunia pia. Si namna hiyo? Si ametosha? Si ametosha? Pia nataka niseme kitu kingine cha muhimu sana. Watu wamezungumza mambo ya kurithi Raila Amolo Odinga. Watu wamezungumza mambo ya nini? Kurithi Raila Amolo Odinga. Ile mimi nataka ya kusema hapa kama Hassan Ali Joho, ile kitu ambaye mimi narithi kwa Raila Amolo Odinga is the ideology ambaye amenifundisha kwa miaka yangu ya siasa, mawazo, mienendo, mwelekeo na uthabiti na ujasiri na usimba wa siasa. Si ndio? Si ndio? Watu wajue baba hakuna mahali anaenda. Baba anaenda hadi, si ndio? Si huyu baba ni life member wa ODM. Si ndio yeye member number 1 wa maisha wa ODM nani?
Raila Amolo, na atabaki kuwa katika chama cha ODM. Ile kitu ambayo nataka niseme ya muhimu hapa, watu ya Wajir, nataka niwaulize, mnataka kuingia serikali hamtaki? 2027 mnataka hamtaki? Kama mnataka mnionyeshe na mkono namna hii namna hii. Mimi nataka niwaambie hapa mchana, usiku na mapema, watu waelewe, serikali inayokuja mwaka wa 2027 ni serikali ya ODM. Na mambo ni mawili ama matatu pia, lakini ya muhimu ni mawili. Kama si Raila Amolo Odinga, basi ni Hassan Ali Joho. Si namna hiyo? Mimi mtu ambaye naweza ondokea bila kuuliza maswali wala B ni Raila Amolo. Lakini chama ambaye haina wafuasi haiwezi kusonga mbele. Tumekubaliana? Wanawajir, mtajiandikisha kwa chama cha ODM? Mtajiandikisha? Ya mwisho, sitaki kusema sana kwa sababu baba ataongea hapa. Mimi nataka niwaambie, mimi kama Hassan Ali Joho, tangu niingie siasa, tangu niingie nini? Siasa, hakuna uamuzi wa kisiasa nilifanya bila kumhusisha, kumjulisha na kupata uelekezo kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Kuna watu wengine wanauliza sasa, oh, governor umerudi, ulikuwa umepotea. Hakuna step that I took without the knowledge of my party leader Raila Amolo Odinga. Tumeelewana hapo? Na mimi msinichezee, mimi nikileta noma ni noma. Tumeelewana? Nikileta noma ni nini? Na kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni mbaya.
Nataka kumshukuru sana nyinyi, mumepigia Ahmed kura ya kuwa gavana wa hapa mara pili. Huyu Ahmed muda wa kwanza tulifanya na yeye kazi vizuri kule Council of Governors. Yeye amesomea hesabu kama mimi. Sawa. Mimi nimekuja hapa nimsihi watu wa Wajir mjiandikishe kwa wingi kuwa wanachama wa ODM, kwa sababu ODM ni chama kikubwa. Tunataka hiyo chama iendelee kuwa kubwa, iwe strong kama ile vyama vingine. Hata sisi tukitoka, chama inaendelea mbele. Tuko pamoja. Mambo ya baba kwenda AU, sisi kama wanachama tumesema baba aende huko, itakuwa vizuri sana kwa chama chetu cha ODM na kwa nchi ya Kenya. Na mjue baba hakuna mahali anaenda, ataendelea kushikilia sisi kwa chama cha ODM.
Maanta waa maalin farax, soo maaha? Odayga ayaan soo dhawaynaynaa, soo maaha? Siduu u sheegay Mheshimiwa Junet, siduu sheegay, annaga odaygan baa iska daba taagan. Your Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Party Leader of ODM, the Honorable Deputy Party Leaders, all members of Parliament and other leaders who are here present. Nataka kuchukua fursa ingine hii kuwakaribisha Wajir County. Your Excellency, ulivyosikia hawa watu wakati walikosana kisiasa na sasa, even as you contest for the chairship of AU, sisi tukiwa watu wa Wajir, For 2027 bado tunangojea instruction yako. Wewe ukisema right, tunakwenda right. Baba akisema right, tunaenda wapi? Akisema left, tunaenda wapi? Akisema tukae katikati, tunakaa katikati. Na hii hofu nyingi mnaonyesha ya kwamba kutakuwa na shida katika ODM, baba akienda AU, haiko. We are also stakeholders of ODM, and I want to assure you that ODM is a perpetual succession. Itakuwa hapa leo, itakuwa huko kesho. Hii maruma mingi ambayo mnasikia wengine, hati Joho hivi, hati Junet hivi, nyingine, sisi tukiwa kama leadership wa ODM katika Wajir, we have blessed you to seek the chairmanship of AU. Na tunakuombea, we have no doubt that you are equal to the task, and increasingly, God willing, we have no doubt that you will win the chairmanship of AU, inshallah.
Baba amekuja, mna furaha. Waswahili husema hayawi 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 hayawi. Tulikuwa tumesema tutakuja Wajir, kukaja maneno hapa na pale, tukaahirisha tena tukaahirisha, lakini mwisho tukasema hata kama nini itafanyika, siku ya tarehe 7 mwezi wa 3, yaani Alhamisi, tutafika wapi? Wajir. Sisi tumekuja. Natoa shukrani sana kwenu kujitokeza kutupokea hapa siku ya leo. Pili, natoa shukrani kwa gavana wenu hapa, huyu Abdullahi, huyu kijana anaitwa Abdullahi Jir, gavana wakati wa Wajir, kutualika sisi tukuje hapa siku ya leo. Sasa pili, nataka kutoa shukrani sana kwa watu wa Wajir kwa kusimama imara na sisi miaka nenda rudi. Tangu zamani watu wa Wajir wamekuwa na msimamo, kila mara wamekuwa wanasimama kwa upande ya haki. Kwa hivyo natoa shukrani sana kwenu kwa kusimama imara. Sasa mimi nimekuja wakati huu ambaye mmetoka juzi, kulikuwa na mvua mingi sana, kukawa ni mafuriko hapa kwenu, lakini vile vile nimekuja baada ya hii uchaguzi ambaye tena mmechagua rafiki yangu Jir kama gavana tena. Yeye ndiye alianza kuleta lami mara ya kwanza hapa Wajir. Na kusema hapa mashariki wakati yote vijana walikuwa hawajaona lami. Huyu yeye akaleta lami ya kwanza hapa, sio? Yeye ndiye alikuwa gavana wa kwanza. Sisi tulipigania sana tulete ugatuzi, devolution. Wale jamaa walikuwa wanapinga sana. Ndio vijana wengine mao vijana sana hawezi kuelewa vile mambo yalikuwa hapa. Nataka hii kiwanja ya ndege ya Wajir ibadilishwe iwe civilian airport. Majeshi yatoke hapo ili mandege wanaweza kuwa wanatoka hapa Unaenda moja kwa moja mpaka Dubai, toka hapa mpaka London, toke hapa iende moja kwa moja mpaka kule Nigeria, Abuja na Lagos. Tunataka namna hiyo Wajir Airport iwe international airport, na jeshi itolewe hapo karibu na hii iwe civilian, jeshi waende kando. Tunaelewana vizuri? Hapa vile vile tunataka walete ile kituo cha kichinjio kubwa, ili sasa wao wanyama wanachinjwa hapa, nyama inatolewa hapa na ndege na moja kwa moja inapelekwa mpaka kule Saudia, hata kule Dubai. Uchumi ya Wajir itapanuka zaidi na kazi itapatikana wingi sana kwa vijana hapa kwenu, sivyo? Sasa mimi nataka kuona kama maendeleo yanaendelea kufanyika, lakini mimi tutasimama, tutaunga mkono sana ndugu yetu huyu gavana wa Wajir wakati huu. Kwa hiyo nataka chama chetu itabaki imeungana pamoja, na niko hapa na watu wangu hapa, niko hapa na gavana Oparanya, gavana Ali Hassan Joho, si wako hapa, vinara vya ODM. Tumeona hawa watu, siko na hawa, siko na hawa, watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi. Na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa wasi wanatosha, wanatosha, watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa.